Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Karibu niweze kuwapasha yale ambayo yameweza kutendeka, kile ambacho na kuomba tafadhali, endapo unanitazama kwa mara ya kwanza, piga subscription ili uweze kujiunga na hichi kituo ambacho kinakupea taarifa za kikweli. Mpenzi mtazamaji, sogea nikupee habari hizi. Kipindi ambapo shinikizo, pressure inazidi kuongezwa, Samia Suluhu akamatwe na kushtakiwa katika mahakama ya rufaa ya mashtaka ya jinai ICC, International Criminal Court, ambayo inapatikana Uholanzi. Kuna jamaa ambaye sasa hivi ana trend kwenye mitandao ya kijamii mwenye anaitwa Nasri Salehe. Huyu bwana mwenye unamuona hapo, inasemekana kwamba yeye ndiye aliweza kutekeleza mauaji mnamo tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Alikuwa amepewa kibarua na serikali, na sio yeye peke yake, wako na kikundi cha watu watatu, ukijumulisha na yeye wanafika wane. Sasa huyu bwana, kipindi ambapo Watanzania wanapozidi kuandaa maandamano mengine ya tarehe 9 Disemba mwaka 2025, huyu jamaa kwenye mtandao wake wa TikTok, kwenye akaunti ambayo ameweza kuidelete, mpenzi mtazamaji, aliweza kutundika ujumbe wa kutisha mahala ambapo alionyesha video wa kidansi na alikuwa anawaonya Watanzania tarehe 29 kupiga kura. Alikuwa anawaambia kwamba mkipiga kura nenda nyumbani. Alafu Watanzania wakaweza kuwauliza, si nyie ndio mliweza kuwaua wananchi wenzetu wa Tanzania? Alafu kwa kiburi huyu jamaa akaja na akareply kwa kuwaambia hivi, tunasubiri tuwaonyeshe hiyo siku wanataka kuandamana, kama kiapo changu kinasema nitakulinda usiku na mchana, lete miguu yako hiyo siku tuwaonyeshe utavyokuja upata dosi iliyozidi tarehe 29. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, unasikia huyu bwana na kikosi chake wanawatisha Watanzania kwamba wametisha kwamba wataandamana ndio tarehe 9 mwezi wa Disemba. Amewaeleza kwamba amewakaribisha waje kuandamana, alafu atawapea dozi ambayo imeweza kuzidi ile dozi ambayo alipeana mnamo tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Imagine mpenzi mtazamaji, ewe mwenye unanitazama, huyu ni muuaji. Huyu bwana ni muuaji na anatisha Watanzania akiwaambia kwamba haya basi kujeni tarehe 20 ama tarehe 9 mwezi wa Disemba tupatane na nyinyi, nitawapea dozi. Huyu bwana jinsi ambavyo unamuona hapo amevalia suti nyeusi, tai vizuri, na tunaelezwa kwamba mjamaa huyu anatembea na magari mazito sana, kwa sababu kibarua chake yeye ambacho anapewa ni kuua, alafu anapewa pesa nzito ha? Na tunaelezwa kwamba huyu bwana ni mwanajeshi Wakati mwingine anaonekana akiwa amevalia magwanda ya kijeshi ya Tanzania. Sasa inaelezeka kwamba kikosi kingi ambacho kiliweza kutekeleza mauaji, mpenzi mtazamaji, kiliweza kutolewa kwenye kikosi cha ulinzi wa taifa. Na kuna wale ambao wataniuliza, je, hiyo kanda ambayo umesema wakiwa wanaimba wanawaonya Watanzania ipo wapi? Ndio hii hapa.
Ila ninasemaje? Wananchi, mkishamaliza nyumbani. Ila ninasemaje? Wananchi, mkishamaliza nyumbani.
Huyo mjamaa mwenye nimekuwa nikikuonyesha mpenzi mtazamaji anaitwa Nasir Salehe, ndiye mwenye kuongoza kikosi ambacho kiliweza kuwaua Watanzania ambao walikuwa wanataka katiba mpya, uchaguzi ambao hauna dosari, ambao walikuwa wanataka Watanzania ambao walikuwa wamefungwa wafunguliwe. Cha kushangaza mpenzi mtazamaji ni wauaji wanatamba kabisa hadharani. Wanatamba kabisa wakijionyesha hadharani. Wanajua hakuna kitu ama hakuna hatua watakazochukuliwa na mamlaka, lakini ni watu tunaishi nao na familia zao tunaishi nao. Imagine, hawa ndio wahusika waliotekeleza amri ya mauaji kwa raia tarehe 29 na kuendelea, na wameapa kurudia tena tarehe 9 mwezi wa Disemba. Huyu Nasri kafuta akaunti yake, ila sura yake tunayo. Aliweza kufuta sura yake. Sasa hizi ndizo habari ambazo zinasambazwa mitandaoni. Hawa ndio wauaji ambao waliweza kuwaua Watanzania, mpenzi mtazamaji. Cha kushangaza ni kwamba serikali au kipenda jeshi la polisi Tanzania halijaweza kumchukulia huyu bwana au hawa bwana wanne hatua za kiusalama. Lakini utapata kwamba jeshi la polisi Tanzania linawakamata Watanzania ambao wanapingana na serikali ya Samia. Utapata jeshi la polisi linawakamata Watanzania na kuweza kuwafungulia vijana mashtaka ya uhaini kwa sababu waliweza kushiriki kwenye maandamano ya kumkataa Samia. Lakini watu kama hawa ambao wameweza kutekeleza unyama, ambao wameweza kuangamiza taifa, ambao wameweza kuleta huzuni kwenye nyuso na nyoyo za Watanzania, wako huru, hawawezi wakachukuliwa hatua zozote. Ni jambo la kushangaza, ni jambo la kusikitisha, ni jambo ambalo ni la huzuni. Alafu utapata Samia akisema kwamba kijana yeyote mwenye analeta uvunjivu wa amani akamatwe, awekwe kwa jela, afunguliwe mashtaka. Na cha kushangaza mpenzi mtazamaji ni kwamba Samia ameweza kuomba msamaha, aweza kusamehewa. Alafu amesema kwamba ameweka bilioni 200 za Tanzania kando ili kuweza kuwakwamua vijana wa Tanzania kutoka kwa lindi la umaskini, awapee mtaji waanzishie biashara, kipindi ambapo wauaji wanatamba hapa nje. Tunaelekea wapi mpenzi mtazamaji? Sina mengi, ni hayo ambayo niliweza kuandalia.